Kana maji shoga yangu. Unafanya.
Alikuwa hapa maeneo haya haya tena, alikuwa amekaa hapa ndo anaandika kuanzia leo sio mke wangu, simtaki aolewe, sijui akae heda, kila kitu hapa
Kwa hiyo mwanaume katoka nyumbani kaja kuniandikia talaka barabarani.
haswa.
Mbona antia aibu huyu mwanaume jamani? Mbona antia aibu kweli jamani? Hebu twende shoga yangu, twende.
Nikasema hata sikai nalo, hata sikai nalo.
Twende, baba Mungu anaweza kutusaidia. Twende.
Hey.
Twende.
Jamani, mbona siwaelewi hai hai?
Nimeumbuka damu. Nimeumbuka mimi nimeumbuka, nimekwisha tena ndo nimekwisha kabisa, nimesambaratika.
Sasa umechoka nini? Mbona sielewi? Niambie basi na mimi nipate kuelewa, tutoke pamoja.
Kila kitu kimeisha. Hebu muhadisie dada, muhadisie. Asha, muhadisie tu.
Shoga yangu Damwene.
Yapi tena?
Oh.
Yaani kwenye pitapita zangu huko njiani nimekutana na mume wake, yani mumewe na bimdada huyu.
Ademu.
Demu, bora hata kama ingekuwa demu udugu wangu, tungejua tunafanyaje, tukampige si tumfanye nini? Sasa hiyo sio demu, hii kali, yani hii kali kuliko. Bwana huyo anaziandika talaka tena njiani njiani.
Talaka
Talaka udugu wangu. Tena sio moja au mbili, talaka hizo nne.
4.
Nimemkuta nakwambia mwenyewe kadhamiria haswa, anaongea kabisa, talaka ya kwanza sio mke wangu, ya pili nakwambia kuanzia leo hii huyu mwanamke aende akaolewe na mwanaume yeyote, nimemruhusu. Ya tatu akaenda huyu mwanamke upo. Hii ya nne sasa ni ya dini. Zile tatu zote na makaburi ya kwao yote nimewaacha upo. Nikasema hata siwezi kuvumilia, lazima nimfuate udugu wangu nimwambie. Upo shoga yangu.
Au wewe Mariamu ulikosea masharti ya dawa
Damwene, sijakosea chochote mimi unavyoniona hapa, mimi sijakosea chochote. Yaani kila ulichonielekeza Damwene, mimi nimekumbuka.
Wewe mambo yako yanasemaje?
Aka mie nyota yangu inawaka mama, mambo yangu bulubulu, nazidi kutaradadi.
Umeona sasa?
Upo.
Mariamu, umeona mwenzio anachokisema. Sasa Mariamu, wewe umefeli wapi wewe? Au ulikuwa utumii dawa kwa wakati?
Sijafanya chochote. Umeniambia niweke kwenye chakula, nimeweka. Umeniambia niweke kwenye kitanda, nimeweka. Umeniambia niweke kwenye kuoga, nimeweka. Damwene, hakuna nisichokifanya mimi kwenye zile dawa, hakuna. Nilikuwa makini na akili zangu
Sasa haya, ulikuwa makini, pengine makini yao uliweka kumshughulikia bwana. Kwa hiyo kwenye mchago umemwekea, mlangoni umemwekea, ya kuoga umetumia.
kila sehemu kote.
Isije ulikuwa unazingatia bwana kumpa dawa za kuoga, za kunywa, sio za kufanyaje, lakini wewe mwenyewe ulikuwa unajizingatia kwako. Kwa sababu kile kilinge mtu yoyote, kuna dada alikuwa kaja hapa hai hai, mwanaume wake anaenda kuoa, lakini alivyokuja tu kwenye kile kilinge, yani akapewa dawa na ndio maana alivunjika kwa muda huo huo.
Ha?
Yaani kwa nini yeye Mariamu yani afanye dawa kwa umakini alafu dawa imgeuke? Kwa nini? Wewe uliofanya dawa ilikugeuka dawa ile?
Si ndio hapo? Au wapi shoga yangu, mambo yangu bulubulu saa hizi na taradadi.
Bwana Mariamu, wewe kuna kitu umekosea. Maana nilikwambia wewe dawa ile uchukue umwekee nyingi kwenye ndani kwenye maji. Wewe labda kuna kitu umekikosea.
Jamani, mimi ndo nishaachwa. Yaani huko nahisi atakuja na ninavyomjua yule bwana, ninavyomjua mimi nahisi atakuja kwa kiangeange. Damwene, nifanyeje? Mimi nimeshachoka, akili yangu imeganda kabisa.
Hebu tulia. Wewe akili isigande.
Yaani akili yangu imeganda jamani, haina hata mwelekeo.
Akili isigande, wewe iayushe, usiwe na wasiwasi. Tunarudi tena kilingeni, tunakuzungumza na mdogo wangu huyu, tuambie bwana huyu ndio atali bwana katoa talaka na babani anazunguka nayo. Tunataka talaka ile hata nyumbani sifike nayo. Hata kama bwana nayo kwenye bodaboda, kwenye daladala, basi talaka ile ikapotelee huko huko isifike nyumbani.
Haswa.
Sio, umenielewa?
Sawa.
Na yaani safari anapewa dawa ya kondoo ya kuinama hivi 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 mpaka kifika nyumbani, yani haoni mtu yeyote, akumbuki kitu chochote. Yaani tunampoteza kumbukumbu kama kanywa kaivanga. Twende inuka, twende inuka, inuka.
Mimi nimeisha jamani.
Kwa kwenye tutakufa baadaye. Haya twende.
Yule bwana atashindwa kunipa kweli hiyo talaka kweli ulomuona nayo kweli.
Udugu wangu, muamini yule baba yuko vizuri, yule babu hana cha talaka, na kama kaiandika hawezi kukukabidhi talaka. Nakwambia.
Naomba nisubiri Yaani naona kama si, yaani naona kama simwamini shoga yangu, sijui dawa zitafanya kazi, sijui
Umwamini? Umwamini?
Kosa.
Hiyo dawa lazima ifanye kazi.
Alhamdulillah. Wapatanao ndio hao hao wagombanao, na wagombanao ndio hao hao wapatanao. Watu husema kuambizana kupo, lakini kusikilizana kunaweza kusiwepo. Na hivyo basi, mimi Haji Baba Haji nikiwa mwenye akili zangu timamu, baada ya kuona wawili sisi hakuna maelewano mbele yetu, kila mtu anapita kona yake, hakuna mashauriano, kwa heshima na taadhima yako na yangu, na kwa kunukuu maneno matakatifu na katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimesema, wawili waliooana lakini ikibidi kufikia kuachana, basi waachane katika wema, pasiwepo na ubaya na uadui na hasada, ili kwa kuwa bado tunaendelea kuishi, ana hata baada ya kifo vyetu kuwe na mmoja anamwombea mwenzie msamaha mbele za Mwenyezi Mungu akiwa ametangulia mbele za haki. Pakiwa na uadui havitafanyika vitu hivyo, hata salamu mbele yetu haitakuwa. Hivyo mimi nimeandika talaka na kuacha Mariamu sio mke wangu, maana mwenzangu wewe ulifikiri kuwa kwa kutii masharti na amri za mganga ingelikufanya uwe tajiri. Unahangaika na mganga, usikilizi mmeo. Na mume naye anasema mimi kama kufanikiwa kwangu au kuzama kwangu kutatokana na Mwenyezi Mungu aliye mmoja Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi, auzubillahi min sharri ma khalaqa, na kuacha kwa talaka hizi mbili na si mke wangu. Kwa karibu hiyo uchukue, utawapelekea na wazazi na utaanza na kungwi. Alamsiki bin nuri.
Shemeji, hivi ni kweli umedhamiria kumwacha mwenzio?
Mke wangu ni huyu ndo niliyemwacha. Wewe si mke wangu wala wewe si mshauri wetu katika ndoa hii.
Hivi ina maana yule mganga ametudanganya? Shoga yangu, usihuzunike wala usilie.
tena kusema nini kwa mama mimi.
Hii karatasi tu.